My guys, Betty Bayo aligongwa na chupa ya pombe kwa kichwa ili akakuwa na internal injury ikalead to internal bleeding. Tukakuja tukadanganywa hapa ni leukemia, leukemia. Na saa hiyo huku mnashinda mkipayuka watoto wapatiwe Tash. Okay, wadau, sina ubaya. Nimekuja na sijakuja na chai. Today it's on Sunday 23rd November. As we are recording this particular episode saa 3 na dakika 11. My guys, sijui ni tunafichwa hivi, yani ukweli unafichwa kaa bangi. Ikifichwa hivi na hii style yote, nini hiyo wanajaribu kuficha sana? You know, it comes to a time that you have to dig deeper. I'm not going to mention this, but at one of content creators page, kuna mtu fulani alikuja akaandika hivi, Betty alipigwa na chupa. That information is out there. We screenshotted, a lot of us shared it to different social media platforms. But we need clarity on that, and we need people to prove that person who wrote that was so wrong. Hatutaki mambo na wenye wanauliza, alafu mkiproviwa mtafanya? Hatuna shida tukiproviwa. Sibolake tujue Betty hakukufa kwa kupigwa chupa. You know it will be so much hurting. Ati alipigwa chupa alafu nyinyi mkatudanganya ni leukemia. Do you know how dirty that is? Hii siyo chai kwa kuwa hatukunywi chai. But my guys, kama ni Tash alimpiga na chupa ya kichwa alafu Tash apatiwe watoto, si atamaliza. Another thing that I have come to learn that information iko huko nje. Waliharakisha sana kuzika Betty. People knew about information but they could not say it in public. Why did you hide the information? Mbona mulificha? We are not too dramatic about this, but close friends and family wanasema ai, Tash ni king'auro. Ni king'auro, hiyo ni keiho. Itamaliza hawa watoto. My guy. Na ndio mnashinda huku mkimsifu. Dilly darling, dilly darling, the man of the many. I need a man like Tash. Okay, you need a man like Tash akuwe akikutandika na chupa ya pombe kwa kichwa. Okaguko. Domeno. Yeah, ulikuwa wapi? My guys, kuna another story nimesikia kupitia kwa Banya, the TikToker. Banya hawezi kuja hapa yuke ovyo ovyo. Amesema Betty Bayo wakati alikuwa kwa hosi, bwanake alipigiwa simu, akapigiwa simu, hakuwa anashika. Alikuwa amekataa kushika simu ya wasanii. Anaambiwa, bibi yako ako hospitali, si ukuje umuone. Oh, muulize kwa nini mgonjwa? Alienda, muulize kwa nini ana bleed. My guys, si maswali zote unahitajingi answer. Unaitiwa bibi yako ni mgonjwa na yeye ndio huku unasifiwa venye uko loving. Uko loving na huwezi enda kuona bibi yako hosi. So, you know, kuna mabeste wawili wa Betty Bayo who betrayed him. Walizima simu wote. So, ni mashaitani tu hivyo. Mmoja kwanza alikuja akasema in front of everyone. Akasema, you know mimi nilishinda na yeye. Lakini huku tuambia mlishinda na yeye kwa hospitali nyingine akiwekwa damu. Alafu ukamtransfer hii hospitali nyingine kwenye mambo ilikuwa bad. So utuambie hospitali ya kwanza yenye mlienda akawekwa damu. Why are you not telling us the story? Alafu unajificha huko ukiwa emotional. You know mi wakati nienda home nilitoka huko saa 8 nikazima simu. So asubuhi ndiyo niliamshwa na mfanyikazi wa kwangu akiniambia, wake up mami, wake up, can you wake up? Umechelewa. Nikafungulia simu yangu nikapata missed call 89. Mungu tusamehe tu. Mungu tusamehe because this is bad.
Yaani tunajifanyanga huku gospel musician. Huku tunazunguka kila mahali, we are the gospel. But sisi ni sisi tunasaliti watu ambao tunaita marafiki. It's so sad. Yaani hata mkuwe wote vile iko master. You know, this particular last few days nimeweza kuona a lot of dramas. Sikuwa na expect. Hii side ingine Wakirumba alikuwa anapigwa na tear gas na watu wako kwa serikali, lakini kwa mazishi walikuwa wamekaa pale wanasema, oh my God, we are mourning. Mlikuwa mnataka kupiga hata Wakirumba in the middle of the burial. Hey. Kweli. Na sisi zote tunajifanyia venye si ni waokoki. Tumeokoka, waokoki wa mwisho. Okay. Mungu tusamehe, because sasa ikifika to this particular extent, are we the bad people? Or na mbona tunajifanya tuko special, ni kaa ni sisi tuko na funguo ya kwenda kwa Yesu? Huku because unaligithia kigosho hadi inafika mwisho, unaweza ambiwa ni wewe uko na funguo za kuingia kwa Yesu. I will not judge anyone. Thou shalt not judge. But I am Tony the journalist, and this is Eve Media Kenya. Subscribe because a lot of information is hidden from you. I'm going to talk it out. Hey. Alafu ni na huyu bishop akihubiri nikaa alikuwa anataka kupiga watu. Okay. By the way, kuna story ya huyo bishop hatujaongea. Sijui mbona alikuwa exposed. Huyo bishop alikuwa tagged na story ya Njoki. Who is Njoki in this particular story? Hey! MC Chris. MC Chris Kerumbi, the TikToker, come out and give us the story. Give us the story because hata naye nasikia uko na information. Nataka kila mtu atupatie information yenye ako nayo. Tunataka kuunganisha hii story ya Betty so that we can clean. Tujue tukimaliza na hiyo story tushajua ukweli na ukweli kabisa. Title deed, nasikia kuna mtu anaharakisha kubadilisha title deed. Jamaa ashapatiana account, ile pesa yote ilibaki kwa mazishi awekewe. Hiyo pesa ilikuwa imewekwa hapo juu ya watoto. So jamaa ashaanza kuzunguka huku. Hey. Ati you know what? I'm the one with the kids. Watoto sio wako huku waza. We ni nani? We ni nani? Driver wa truck, lori, kirori huko Amerika, na ulikuwa umekosa pesa ukaenda ukakoba Betty Bayo. You are the husband, ukapigiwa simu ukakataa kushika. It's okay. There is God in heaven. Kama ulifanya hivyo, one day, one time, you will pay it. Utailipa. Because huwezi enda na deni ya watu wamekufa surely. Unaenda na deni ya wapi ya watu wamekufa? Hata kama ni nini, unabeba deni hivi ya watu wamekufa surely. Wewe hata wewe, hiyo si kuwa mkali, hiyo ni kuwa wazimu. I have to say it as it is. Today it's on Sunday, my guys. I'm a journalist from Monday to Friday. Saturday na Sunday ni siku ya kupumzika, lakini leo niko kazi. So tufanye. So leo si nichukulie ka blogger. From Monday to Friday, I'm a journalist. I give it all. But Saturday and Sunday is for me. My guys, see you in the next episode.